Ni yule yule Mungu anayetendaga, ni yule yule tena ametenda. Ni yule yule Mungu anayetendaga, ni yule yule tena ametenda.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Kabisa ndani ya amplifier zetu za JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tumekuja leo kukupasha jambo jema sana kutoka kwa waimbaji wetu wazuri sana wa hapa town kwetu Nyarugusu. Tumepata wageni wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Aise, amena.
Mnaendeleaje?
Mungu mwema, tuko vizuri, ni nzuri kabisa.
Habari za uzima? Aisee bwana, endelea kukaa hapo kwenye screen yako uendelee kuona kitu gani ambacho tutakachokwenda kuzungumza hapa. Waimbaji hao wazuri sana wamekuja kututembelea na wana jambo lao, lakini jambo la ungwana kabisa na la upendo. Usikose kusubscribe, like na kucomment channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye tovuti zote za kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Lakini ngoja tuanze kusikia mwalimu. Leo mmekuja kututembelea JPS Online TV na tumepata taarifa yenu, tukasema basi ngoja tusikie mwalimu anasema nini. Una jambo gani la kuweza kutuambia? Kwa sababu nimesikia kuna kazi inakuja, lakini pia kundi unakuja kuitambulisha. Labda tuweze kujua kwa jina lako.
Ya, kwa majina naitwa Emmanuel Mpenda. Ya, hayo ndo majina yangu.
Sawa Emmanuel, wewe ni mwimbaji, umeanza uimbaji toka lini?
Unani huu uimbaji nimeanza toka 2010.
2010.
Ya, ndo nimeanza.
Umekuwa nguli, umekuwa igwe kwenye uimbaji.
Ya, kitambo sana. Ya.
Nimekuona una vijana wako hawa, wamekuja kushindikiza au inakuwaje?
Tunakuja wote tupige story pamoja na JPS hapa.
Kweli kabisa.
Ya.
Safi sana. Kundi lako linaitwaje vile?
Ya, kundi langu linaitwa Gladness of Gospel Music.
Okay, Gladness.
Ya.
Okay, ni kundi ambalo umelianza wewe au kuna mtu alikuachia?
Ya, hili kundi mimi ndo nililianza. Ya, na tulilianza wote pamoja.
Kweli kabisa. Aha.
Ya.
Ukiwa na vijana wako hawa. Sawa. Ilikuwa mwaka gani?
Tulianza ilikuwa mwaka 2019.
19. Kumbe ni kundi la muda mrefu.
Ya. Muda mrefu.
Yes, lakini kwenye industry ya music hapa kwetu tunaona mmepotea sana. Kitu gani kimewafanya muweze kupotea?
Ya, kulikuwa changamoto tu fulani fulani.
Ndio.
Ila hivi ndo tumekuja sasa.
Kosa mmekuja.
Ya.
Watu wawaone na kuwatambua vizuri.
Hivi Mungu ndo ametupa kibali, tumekuja sasa.
Okay.
Ya.
Wewe ngoja utaendelea kuongea. Mpe kijana wangu na yeye hapo niweze kumtambua na yeye aweze kujitambulisha, ndugu watazamaji waweze kumpata na kuweza kumjua vizuri. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje na wewe?
Namshukuru Mungu.
Vipi hali yako?
Niko poa sana.
Sana. Tumekuona leo bwana umekuja kama Gladness.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Unasemaje, unajisikiaje uko kwenye hilo kundi zuri?
Yeah, nasikia furaha sana.
Kweli.
Yeah.
Kwa nini hujataka kwenda kwenye kundi zingine?
Hivyo tu Mungu amepanga hivyo hivyo.
Kwa hiyo Mungu amepanga utakuwa Gladness.
Ndio.
Na ni kundi ambalo umelipenda kutoka moyoni mwako
Ya, nalipenda, napenda.
kabisa.
Ya, sana tu.
Wewe unahusika na kitu gani labda kwenye hiyo kundi?
Ya, mimi ni mwimbaji tu wa kawaida. Kama ya.
Kweli. Lakini vocal ikija unaipiga.
Ya, naichapa.
Hebu sema jina lako akutambue basi waweze kupata hata kwa majina.
Ya, kwa majina naitwa Lawi Gospel.
Lawi Gospel.
Ya.
Yaani wewe jina lako ni Injili.
Ndio.
Asante sana Lawi. Vipi kuhusiana na kundi lako hili la Gladness? Umesema kwamba wewe ni mwimbaji wa kawaida. Lakini kwenye kuandika nyimbo, je, imewahi kutokea ukaandika wimbo afu ukampa mwalimu ukasema mwalimu tupige wimbo huu
Kuandika wimbo wote kabisa kwanza
wote kwenye kazi zenu zote ambazo mmeenda kuzifanya?
ni kama tu kama kuchangia tu vocal au unapata kibeti
Okay, unampa mwalimu anatengeneza, ananyoosha.
ya ananyoosha afu tunachapa.
Wewe unahusika na sauti gani?
Mimi zote nachapa.
Zote unapiga.
Yeah.
Kwa mfano tuseme twende studio sasa hivi, wewe unaweza ukaenda kudili na sauti gani?
Sasa hivi zote tu.
Kweli? Kwa hata kama mwalimu hayupo akisema piga sauti zote, Lawi wewe uko tayari. Bwana, hii hapa ni Gladness. Umesikia kijana wangu Lawi anasema sauti zote. Sasa wewe kama ni mwimbaji ambaye umekaa tu kwenye sauti sijui ni ya kwanza sijui ni ya pili, endelea kuwa hivyo. Ngoja tuendelee kusikiliza ndugu jamaa na marafiki. Kuna rafiki yangu mmoja hapa na yeye pia niweze kumsikiliza anasema nini, alafu tutampa mwalimu nafasi ya kuweza kuongea chochote kwa ajili ya kundi lake. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen sana.
Uko poa? Naona kabisa umepoa brother.
Namshukuru Mungu kabisa. I see.
Mambo yanasemaje?
Mungu anatenda kazi kabisa.
Kweli.
Ya, tunamshukuru.
Na wewe nakuona leo uko ndani ya Gladness.
Sio mbaya, nipo kabisa.
Nyimbo zinapigwa?
Sio mbaya ni kabisa kabisa. Unajua kazi ya Mungu.
Voko je?
Sio mbaya, tunajaribu.
Kweli. Vipi kwa majina yako unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Innocent Kitunga.
Innocent. Na wewe pia ni mwimbaji wa Gladness.
Yes.
Gladness unahusika na kitu gani haswa?
Ya, katika kundi la Gladness mimi ni mwimbaji kwa kawaida.
Wewe ni mwimbaji tu wa kawaida ambapo mko hapo kwa ajili ya kumsupport mwalimu.
Yes.
Okay. Nani anahusika na dance kwenye kundi lenu?
So kuhusika na dance, yani waga tuseme tunasaidiana kwa namna moja au nyingine. Yani idea fulani mtu anaweza kapata, tunapeleka kama pendekezo kwa kiongozi.
Okay.
Ikikubalika sio mbaya, tuna perform.
Sawa sawa. Kwa hiyo mnakuwa mnapitia changamoto zipi labda unapokuwa kwenye kundi hili ambalo mwalimu yuko peke yake? Ni changamoto gani ambazo mnazipata?
Changamoto unajua kazi ya Mungu haikosi changamoto. Maana palipo na Mungu shetani naye hakosi.
Okay.
So changamoto si kana kwamba ni nyingi sana, ijapokuwa kuna misukosuko fulani, hata tukienda kushuti sehemu fulani, safari, umbali mwingi, mazingira yenyewe vumbi vumbi sana nini. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunapambana nazo
Okay. Mmewahi kwenda kushuti nje hapa tulipo?
nje ya camp wao. Tushawahi kabisa.
Kweli? Ase kumbe pesa zipo.
Unajua kazi ya Mungu bwana ndio hivyo.
Gladness, naona kabisa mambo si mabaya.
Ya, ukimtegemea Mungu kila kitu kipo sawa kabisa.
Hamna kushuti ndani nyie. Kweli.
Ya, tunamtumikia Mungu.
Kuna siku umewahi kumuomba Mungu na akakupa hela hapo hapo? Sababu amesema tumtegemee Mungu. Kuna siku mlikaa Gladness kifungo tam ile kumaliza kukuta hela zipo mlangoni.
Kuna kauli moja inasema kwamba Mungu hawezi akakupa na mikono. Yaani unapomuomba anakufungulia milango pale ulipokuwa utarajia tu.
Kweli. Okay. Na hiyo ndo mnapata nyinyi.
Yes. Yeah.
Ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia, ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunaendelea kujipasha hapa na kundi letu pendwa. Hili ni kundi ambalo limeanza kazi toka zamani, lakini sasa wamekuja na mambo mapya. Endelea kusikiliza na uendelee kutazama ni kitu gani ambacho sasa mwalimu anakwenda kutueleza. Mwalimu ambaye ni mwalimu mkuu kwenye kundi letu la Gladness, tunatamani tuweze kusikia mpaka sasa umekuwa na waimbaji wangapi?
Ya, mpaka sasa na waimbaji 9 ambao tuko nao, ila kuna wawili ambao wameshatoka wameshaenda Marekani.
9. Okay.
Ya, yani tulikuwa 11 lakini hivi tuko 9.
Sawa sawa.
Ya.
Wakiwemo wanawake wangapi?
Wanawake ni 5.
5.
Ya.
Hey, hey.
Wanawake ni 5.
Mimi sijui hesabu. Wanawake ni 5, waliobaki ni wanaume. Kwa hiyo ndio hivyo.
Walobaki ni wanaume.
Nyie hamna, ni kundi ambalo limejieneza, labda mna wapigaji wenu, mpiga drums yupo, gitaa, au nyie hamfanyi hivyo?
Amna, yani ni kundi tu la waimbaji.
Kundi la waimbaji. Ila siku ikitokea mnafanya concert,
Tukitaka tunawatafuta ambao wana vipaji hivyo, tunakuja kushirikiana.
aha, mnawashirikisha. Okay.
Ya.
Lakini natamani kujua binafsi kwa sababu wewe ni kiongozi na unaona vitu vingi.
Ya.
Changamoto ya jumla ni vitu gani ambavyo mnaendelea kupambana navyo mpaka sasa?
Ya, unajua palipo watu lazima pawepo na machangamoto hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Tunapambana. Kuna hali ya unaweza ukategemea kwamba hivi tumefanya kazi, hii kazi itakuwa nzuri, watu wataipokea vizuri, lakini ikafika sehemu ile kazi ikachukuliwa tofauti na vile ulivyokuwa unatazamia.
Ndio. Kawaida yani.
Ya vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Na mtu labda akitaka kuingia Gladness, ni taratibu zipi anatakiwa azifuate na mnapatikana sehemu gani?
Ya ukitaka kuingia Gladness Utaratibu ni kwamba uwe Mkristo, uwe nakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Aha.
Ya, na uwe mwimbaji ambao unajua Usiende pale mwalimu anaweza kukwambia hapana, fungua kinywa hivi.
Kuimba.
Hamna.
Kwa hiyo kama sijaokoka siwezi nikaja Gladness.
Hamna.
Kweli kabisa. Ukifika tu kwanza unaulizwa umeokoka, sijaokoka, unaambiwa toka.
Toka kabisa.
Na Biblia inatuambia tuwalete sasa kwa Yesu.
Hauna kibali. Sio kuja kufanya huduma hivyo. Uokoke kwanza ndio uje kufanya huduma.
Kwa hiyo kutanane na Yesu huko huko kilabuni ndio nakuja kuimba.
Kama ya ndio unakuja hapa.
Mnapatikana maeneo gani au watu wakitaka kuwapata, tuseme labda kwenye platform zenu au sehemu mnazofanyia mazoezi ni sehemu gani?
Ya sisi sema tunafanyia zoezi ni kwa mwenyekiti wetu, mwenyekiti Masa pale kwao, na Willy ni mchezaji maarufu pale pale kwa Willy, ndio tunafanyia zoezi.
Okay. Sawa sawa. Aha.
Pia YouTube tunapatikana kwa jina la Emmanuel Rashidi, lakini hivi karibuni tu tunataka tubadili jina la kundi ndio liwe jina la ile channel.
Okay.
Yeah, TikTok tupo pale, Instagram tupo. TikTok na Instagram ni jina hilo la Gladness of Gospel Music.
Gladness of Gospel Music.
Gospel Music.
Sawa.
Yeah.
Safi sana kabisa ndugu mtazamaji, ulikuwa unaendelea kutufuatilia, na jambo la mwisho kabisa nataka mwenyekiti aweze kusema neno moja kwa watazamaji. Je, tutaendelea kuwasikiliza sikiliza huku chini chini au tutegemee kitu gani mwenyekiti? Tunataka aweze kusema neno moja. Alafu pia tunasikia kuna kazi inakuja. Na ni lini tuende huko mjini YouTube kuweza kuwatinga tinga kule tuone kitu kinachoendelea kule?
Yeah, Jumamosi si mbali sana, Jumamosi hapa. Yeah, tunaingia mjini pale YouTube pale.
Kweli kabisa.
Tunaachia wimbo wetu ambao unabeba jina la ni yule yule.
Ni yule yule.
Yule yule ambaye alitendaga jana ndo anatenda leo na ataendelea kutenda.
Wow. Hey! Umekucha huko na yule yule bwana.
Tarehe ya yule yule. Kwa hiyo niombe tu ndugu ambao wanatusikiliza watusapoti.
Kweli.
Ya, maana hii kazi ya Mungu inaomba support. Biblia yenyewe inasema
Mwambie bwana ngoja niende YouTube nikaangalia watu wanafanya kitu gani huko. Kwa hiyo cha mwisho sasa, utakuwa ni wimbo wangapi nyie kutoa au nyie kuweza kupeleka YouTube?
huo wimbo ni kama wa sita hivi.
Utakuwa ni wimbo wa 6.
Wa sita.
Na huu ndo wimbo kabisa ambao unategemewa.
Ya, huu ndo wimbo ambao tunategemea kabisa Mungu hapa ametupa kibali.
Kweli. Hey, kuna kolabo?
Ya. Sio kolabo, hatujawahi kufanya kolabo.
Oh.
Tumeifanya sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, ulikuwa ukitutazama ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na ulikuwa nami niite Zubi tu, lakini nyuma kamera pale niko na Soweto pamoja na Malki. Sasa tunaenda kumaliza kipindi chetu, lakini ngoja uweze kuona challenge ambazo zitakwenda kuendelea na wimbo wa jamaa hawa wa Gladness. Sasa endelea kusubiri kidogo, dakika chache tunapata.
Ni yule yule Mungu anayetendaga, ni yule yule tena ametenda. Ni yule yule Mungu anayetendaga, ni yule yule tena ametenda.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.